So kama kawaida kijiweni huwa tunaongelea kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinavyohusu maisha, kutusaidia kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Leo topic ya leo tuongelee kuhusiana na expectations au matarajio. Jinsi gani ambavyo sisi tunaweza kukopi kuachana na matarajio ya watu wengine then tukaishi maisha yetu, kwa sababu tunaishi kwenye jamii ambayo mzazi anategemea uwe kitu fulani, rafiki anategemea uwe kitu fulani, your boyfriend au girlfriend anatarajia uwe kitu fulani. Kuna wale watu ambao tunaokutana nao alafu anakwambia I think like wewe unaweza kufanya kitu fulani. Kuna watu ambao tunaokutana nao wako hivyo, alafu kuna watu ambao tunakutana nao kwenye social media pia they expect us kuwa kitu fulani. So tuna watu tuseme watu wa aina tano wanaotaka uwe mtu wa aina tano tofauti. Namna gani ambavyo tunavyoweza kufanya hicho kitu? Tunaishi under pressure kwa sababu tuna watu ambao wana matarajio mengi sana juu yetu, alafu sisi wenyewe tuna matarajio yetu juu yetu sisi wenyewe. Mimi natamani kuwa actor, actress, alafu mamangu anatamani mimi niwe doctor. Mamangu natamani kuwa actress, natamani kuolewa labda nikiwa na miaka 30, natamani kuwa na watoto watatu, natarajia kuwa na mume ambaye ni mfanyabiashara ambaye labda atakuwa amejiajiri, alafu natarajia labda nitajenga nyumba nikiwa na miaka 32 and all that's the life plan. Mama wangu anatamani mimi niwe daktari, anataka niolewe nikiwa na miaka 26, anataka niwe na watoto wanne, anatamani mwanaume wangu awe ni daktari kama mimi hivyo. Baba yangu anatamani ni kila mtu anatamani niwe kitu fulani, alafu mimi mwenyewe niko peke yangu. So how am I going to manage that? So leo tuongelee kuhusiana na hicho kitu. Kitu cha kwanza ambacho kitakachotusaidia sisi kuweza kwenda na expectations za watu ni kwamba ni lazima kwanza tujue sisi kwamba tunataka nini kwenye maisha. Umejitafuta, umejijua kwamba your passion iko kwenye kudesign nguo. Okay, umejitafuta, umejua kwamba wewe maisha yako yataenda vizuri endapo utakuwa unafanya kazi za kupika. Wewe umejitafuta, umejua kwamba wewe ni therapist, maisha yako yatakuwa mazuri kama utakuwa unawasikiliza watu, unawasaidia kusolve matatizo yao. So kitu cha muhimu ni kwamba kujitafuta mwenyewe kwamba unataka nini kwenye maisha. Kitu gani ambacho kinakufanya ujisikie kwamba unaishi, kitu gani ambacho kinakufanya uwe na furaha, kitu gani ambacho unahisi kwamba ukikifanya hautakuwa unafanya kazi, ila utakuwa unafanya kwa sababu that's the part of your life. Ukishajitafuta hivyo, then utaangalia na vitu ambavyo wao wanavyotaka uwe. Okay, kwa mfano kama mama anataka uwe daktari na wewe passion yako imelala kwenye vyakula, you know how to solve it. Lakini kibaya ni kwamba inakuwa sisi watu wanataka tuwe kitu fulani, alafu sisi wenyewe hatujui kwamba tunataka kuwa akina nani. Hapo ndo tunapoishi kwa stress, kwa sababu utagusa kitu hichi leo, kesho utakiacha, utagusa kitu kingine, kesho utakiacha, hivyo hivyo. Kitu cha pili ni kwamba lazima sisi wenyewe tuwe na plan ambayo sisi tutaigawa katika sehemu depending na wewe. Kuna watu ambao wanagawa plan zao katika miezi mitatu, kuna watu ambao wanagawa katika mwezi mwezi, kuna watu ambao wanagawa tofauti tofauti. Umuhimu wa kuwa na this plan ni kwamba haitakufanya uwe stressful pale ambapo mzazi atataka ufanye kitu ambacho plani yake umekipanga kwa mwaka mmoja, yeye anataka ukifanye kwa miezi 6 au mitatu. Okay, tuongelee kwamba kwa mfano wewe unataka kujenga nyumba mwaka kesho, unatamani uhamie kwenye nyumba yako mwaka kesho, lakini mzazi wako anakuambia kwamba mimi natamani kwamba mwezi wa 12 tayari niwe nimeona msingi, niwe nimeona umeweka mabati, umepaua, wherever. That thing, ukiwa na plan, sidhani kama utakuwa unaishi under pressure, kwa sababu unajua kabisa kwamba kile kitu tayari unacho kwenye maandishi au maybe unacho wapi sehemu yote ambapo unapoandika vitu vyako. So ni muhimu sisi kugawa maisha yetu, kupanga vitu ambavyo tunavyovitaka kuanzia cha siku, cha wiki, cha mwezi, cha miaka. Hii itasababisha kwamba hatutakuwa stressful na kutamani kufanya kitu cha miaka 5, lakini tutakuwa tunafanya vitu vya siku siku. Kama mzazi anakupa pressure kwamba anataka ufanye kitu fulani, kitu chako labda cha miaka 5 anataka kufanya sasa hivi, unaweza kuongea naye. I mean, sijajua, anyways, tunafahamu wazazi wetu wa Kiafrika. So lakini utakuwa unamsikiliza, lakini ile kitu kitakuwa hakikustress up kwa sababu tayari uko nacho kwenye plan. Kitu cha tatu ni kwamba ni lazima sisi wenyewe tuwe tunaamua kwamba what we want kwenye maisha yetu, kwa sababu kama utamruhusu maybe uko kwenye relationship sasa hivi ukamruhusu your boyfriend akakutana out, maybe yeye anapenda music, kwa hiyo akakutana out, wewe ukawa ni mwimbaji au ukawa unafanya vitu vya music, then relationship.
Isipo work out, ukakutana na mtu mwingine ambaye anataka uwe mwandishi, so utabadilika kutoka kwenye mwandishi utaenda tena, utatoka kwenye mwanamuziki utaenda tena kwenye uandishi, utabadilika tena, utakutana na mtu mwingine atataka labda uwe mfugaji, utatoka kwenye ufugaji utaenda. Lakini kama sisi wenyewe tukajua kwamba tunachokitaka nini kwenye maisha, kitakuwa rahisi, kwa sababu hata kama mtu akija anataka uwe mwandishi, lakini amekuta kwamba your passion iko kwenye kupika, your passion iko kwenye urembo, hawezi akakubadilisha badilisha. Na pia wazazi wataelewa kwamba kitu gani ambacho unachokitaka kwenye maisha na hawata kupressurize. Watu wengi tunakuwa pressurized kwa sababu sisi wenyewe hatufahamu kitu gani ambacho tunachokitaka. Lakini kitu kingine ni kwamba wewe mwenyewe kuamua kwamba kusikiliza maneno ya watu, alafu wewe mwenyewe ndio kuamua kwamba kitu gani ambacho unachokitaka lastly kwenye maisha yako, kitu gani ambacho unachokitaka, maisha gani ambayo unayotaka. Sawa, wazazi wametuzaa, tuna ndugu, tuna marafiki ambao wako kwenye maisha yetu and wameplay a big role kwenye maisha yetu, lakini sisi ndo lazima tuwe ni watu ambao wa mwisho wa kufanya maamuzi kwenye maisha yetu. If hautaki kuwa mwandishi, you can say you don't want it. Hata kama mzazi akakwambia, you can say you don't want it. Hata kama boyfriend anataka kupropose ili uwe mwandishi, you can say you don't want it, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye una final say kwenye maisha yako. Kama tulikuwa tunaruhusu watu wengine wakawa na final say kwenye maisha yetu, ndio watu ambao wanakuja na to distract. Unakuta wewe umeamua kwamba okay, mimi am so good kwenye kupika, kwa hiyo naanza na vitafunio, then nitakuja kufanya restaurant kubwa. Then unakuta na boyfriend ambaye anakuambia kwamba no, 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 mimi I was thinking kwamba kama tukifanya kilimo kitakuwa zaidi. Then anakuambia that's it. Ukimruhusu yeye akawa anafanya maamuzi kwenye maisha yako, akawa anatoa kitu hichi anaweka hichi, anatoa kitu hichi anaweka hichi, lazima atakuvurugia maisha. Kwa hiyo ni muhimu sisi tukawa tuna watu ambao tuna final say kwenye maisha yetu. Hivi ndio vitu ambavyo tunavyoweza kukabiliana na expectations za watu kwenye maisha yetu, kwa sababu kila mtu anataka uwe kitu ambacho anachohisi kwamba anakipenda, lakini hautaki kuwa vile ambavyo wanavyotaka. You must be you, kwa sababu wewe ni mtu pekee, wewe ndo tuna maisha haya mamoja. Kuna jina ile moja, kuna mtu ambaye ana macho ya aina yako peke yako, yani wewe ndo mtu mwenye macho ya aina yako peke yako, hata hizi fingerprints ni za kwako peke yako. So kama usipoishi maisha yako ya kipekee yako, dunia itakuja kukosa, itakosa mtu wa aina yako. So kila mtu ana uniqueness yake, kila mtu ana upekee wake, na dunia inahitaji ule upekee kwa sababu umeumbwa na kila kitu chako cha kipekee na nguvu zako za kipekee na kila kitu chako cha kipekee. So lazima tutumie huu upekee wetu ili kufanya dunia ikapokea kwa upekee wetu. That's it. So thank you guys for watching my video and I hope hii video itakuwa imemsaidia yule mtu ambaye anaishi na pressure kwa sababu familia yake inataka awe kitu fulani, marafiki zake wanataka awe kitu fulani, yeye anataka kuwa kitu fulani, boyfriend anataka kuwa kitu fulani. Let them wakukute ukiwa ni mtu fulani, then kama wanataka kukaa wakae katika ule mtu fulani, sio kwamba mtu anataka akae kwako kwa sababu umeamua kugeuka wewe kuwa mtu fulani kwake. No, that's not right. I hope I'll see you around, and until next time, bye.